Mtazamaji wa MwanaHALISI TV, Kelvin Nyorobi ndio langu jina. Kwa siku hii ya leo niko na kiongozi wa shirikisho la wamiliki wa shule za private pamoja na vyuo Tanzania, na tuko hapa kuzungumza mambo kadhaa, na kama ambavyo nakumbuka kuna taarifa ambayo pia iliwahi kutokea huko Mtwara baada ya ajali ya gari na kusababisha vifo vya wanafunzi, na yeye kama yeye ametokea Mtwara hivi sasa kwenda kutembelea na kutoa mkono wa pole kwa watu waliofiwa na watoto hao, lakini pia kupita katika shule ambayo gari lake lilipata ajali. Na kwa siku hii ya leo tuko naye hapa, yeye atajitambulisha vizuri kwa majina, lakini pia na kwa cheo chake alicho nacho. Karibu sana.
Asante mwandishi wa habari. Kwa majina mimi naitwa ndugu Leonard Mao, ni mwenyekiti wa shirikisho la wamiliki wa shule na vyuo binafsi Tanzania. Kwa kifupi chombo hicho kinaitwa TAMONGSCO au Tanzania Association of Managers and Owners of Non-Government Schools and Colleges. Kwanza ni kushukuru kwa kunipa nafasi hii ili niweze kueleza kero au vikwazo vinavyovikumba taasisi zetu. Naam, kama ulivyotangulia kueleza kwamba nimetokea Mtwara, ni kweli, na vyombo vya habari mna taarifa kwamba mnamo tarehe 26 mwezi wa 7 mwaka 2022 watoto wa mdau wetu ambao ni wa King David School walipata ajali. Gari lilipata ajali na hatimaye wakafariki wanafunzi 11 na wazazi na wafanyakazi wawili, jumla wamefariki watu 13. Ilikuwa ni ajali iliyohuzunisha sana. Na baada ya kupata ile ajali, shirikisho langu hili la wamiliki wa shule binafsi Tanzania tuliguswa na hatimaye tukakusanya rambirambi kwa nchi nzima. Na tumekusanya rambirambi ambayo tulikusanya hadi ilipofika tarehe 5 mwezi wa 8 mwaka huu, tuliwasilisha kwa njia ya benki. Na baadaye chama kikaona kwamba haitoshi kutuma hela kwa njia ya benki peke yake, lazima ujumbe uende ukawape mkono wale waliofiwa na hata taasisi hiyo iliyoathirika kwa ajili ya msiba huu mkubwa sana. Kwa hiyo timu yangu au ujumbe wa TAMONGSCO uliondoka Dodoma kuelekea Mtwara wiki hii nzima, na ujumbe ulifika katika shule ya King David ambaye mmiliki wake anaitwa Alex Daudi Chibunu. Alitupokea na hatimaye tulipata fursa ya kukutana na watumishi wa ile shule ambayo imeathirika, lakini pia tumekutana na baadhi ya wazazi kwa sababu wengine wametawanyika, lakini walioko karibu pale tuliweza kuzungumza nao na kuwatia moyo na kuwafariji katika kipindi ambacho tumekutana nao. Tumezungumza nao na kuwatia moyo, lakini pia tumewapa pole za chama. Naam, baada ya pale nilipata pia, kwa sababu mimi ni kiongozi, nilipata fursa kwa sababu nilipofika Mtwara tulialika pia wahudhurie wamiliki wa shule binafsi katika kanda ya kusini, kwa maana ya mkoa wa Lindi na mkoa wa Mtwara. Siku iliyofuata walinitishia mkutano huo, kwa hiyo nimekutana nao na viongozi wao pamoja na wanachama. Tumezungumza mkutano mzuri ambao ndani mwake pamoja na mambo mengine mengi tuliyozungumza, waliorodhesha kero nyingi ambazo wanakumbana nazo. Kabla sijaeleza hiyo kero, niseme tu nirudi pale kwenye shule yenye ajali. Katika siku ile ya kuwapa mkono wa pole, tulijifunza pia kwamba sababu za ajali hasa ilikuwa ni nini. Kwa hiyo tulijifunza kwamba ni kweli magari yetu ya shule, magari za shule huwa zinachukua wanafunzi asubuhi na kuwapeleka shuleni na kuwarudisha jioni manyumbani. Na kwa mfumo tulionao zamani na SUMATRA na sasa LATRA, ni kwamba tumekubaliana Kwa mkataba kwamba magari yetu huwa yanakaguliwa na yanakuwa na uhakika kwamba yako smart, hayana udhaifu wowote yanapokuwa yanabeba watoto, kwa sababu yanabeba uhai wa watu.
Lakini inasemekana kwamba baadhi ya shule huwa zinanunua magari ambayo ni chakavu na ni ya muda mrefu. Kinachofanyika tu ni kwamba wanapaka rangi magari yale, lakini yanakuwa bado ni machakavu, na ndio maana inasababisha ajali nyingi zinatokea. Ili ninyi huwa mna utaratibu gani hasa kuhakikisha magari yananunuliwa yaliyo bora zaidi?
Sasa kuhusu kununuliwa kwa magari mabovu au magari yaliyo chakafu, jibu lake ni kwamba tuna mkataba na SUMATRA sisi wa kuyakagua magari na wao kutoa certificate kwamba gari sasa ni nzima inakwenda kufanya kazi. Aidha mmiliki kama amenunua gari mbovu, majibu yake atapata kwa SUMATRA ambayo sasa hivi ni LATRA, si ndio bwana? Kwa hiyo tulikuwa tangu mwaka 2019 tuliingia mkataba wa ushirikiano sisi wamiliki wa shule na SUMATRA pamoja na traffic. Kwa hiyo wakaguzi watendakazi ni traffic police, kwamba katika kila wilaya husika yale magari ya shule lazima yakaguliwe. Sasa hayo kwa lugha hii unasema kama kuna wananunua magari mabovu, mmiliki akinunua gari mbovu na traffic akaruhusu iendelee, basi mwenye makosa ni traffic. Maana mafundi pia wanakuwepo pia wale ambao ni watu waliokuwa competent, wanakagua magari na kutoa certificate ya kwamba sasa gari imequalify kuendelea kubeba wanafunzi. Kwa hilo la kusema kwamba tunanunua magari mabovu itakuwa imefutika kwa namna hiyo. Naam, nirudi kwa King David. Tulipojaribu kuwadadisi, tulijifunza kwamba ni kweli yule dereva amefariki ambaye alikuwa anaendesha wanafunzi na hakutaka afe, na wala ilikuwa ni bahati mbaya imetokea. Tulipoenda katika eneo lile la tukio ni kwamba yule dereva one month ago, mwezi mmoja uliopita, alikaguliwa na LATRA pamoja na traffic wa Mtwara na akapata certificate ya ubora. Dereva na umri wa miaka 55, mtu mzima, sio kijana. Kwa hiyo taarifa inasema kwamba yule dereva ni competent na ni dereva bora katika kanda ile ya kusini wa kuendesha shule wanafunzi vizuri sana, hana rafu. Na tukio lililotokea ambapo sasa linafichwa, mimi nataka niseme linafichwa na mamlaka, ni kwamba siku hiyo ya tukio, unajua barabarani lazima kama unataka kufanya diversion uonyeshe alama. Gari hilo lilipotoka asubuhi kubeba wanafunzi kutoka manyumbani naenda shuleni, kilichotokea ni kwamba dereva wakati akiwa barabarani alikutana na rola ambayo imewekwa na TARURA. Hilo wasilifiche, wameiondoa siku ile ile. Wameondoa siku ile ile ajali kabla ili isitangazwe, ili kuonekana kwamba dereva ndo breki ilifeli. Dereva alipokutana tena, ilipowekwa iliwekwa upande huku kuna korongo na upande huku kuna korongo. Sio hamna diversion iliyoonyeshwa. Rola imewekwa barabarani na ile rola dereva alikuwa aigonge ili auwe wale watoto wote. Sasa alipoona ameifikia tayari kwenye kona, ni rola imewekwa, akaona tayari hana namna, akaingia kona, kumbe ni korongo ndo akazama. Kichwa cha gari kikashuka chini kama mlivyoona kwenye picha, ikashuka chini mbele kwa mbele. Ndo mtu wa kwanza kufa ni dereva na wale waliomwagika kutoka nyuma kwa sababu ya ile shimo refu. Gari lilitumbukia kwenye shimo refu. Unaona hilo? Sasa mimi niseme tu kwamba niwaambie hata wao vyombo vya kazi, wao wanaotengeneza barabara wawe makini sana, kwa sababu kama sio ile rola kuzuia ile gari, ile tukio lisingetokea. Wanaificha. Mimi nakwambia hata vyombo vya habari nataka viandikwe kabisa kwamba na wachunguzi waende pale, kwa sababu tukio lilipotokea watu walioona wapo pale. Kwa nini lile rola iliweka na TARURA kwa uzembe wao hawakuweka diversion kule mbele kwamba kuna kitu wanataka kutengeneza marekebisho katika barabara? Unaona, ile ni hatari sana, sio kwa gari hili tu, hata kwa magari mengine au kwa watu wengine wote, hata wewe binafsi unapoendesha tukio lile likitokea bila maana, huna tahadhari, huna ilani inayokuonyesha kwamba kuna tatizo mbele, hujaweka alama barabarani. Kwa hiyo TARURA wa Mtwara wachunguzwe, waeleze kwa nini ile rola waliondoa saa ile ile muda ule kabla traffic hawajafanya mambo mengine, na kwa nini ile gari iliondolewa kabla haijafanywa vipimo, iliondolewa haraka sana ikavutwa kituo cha polisi. Maana sisi hatutakubali mwanachama wetu anyanyaswe. Unasikia? Kwa hiyo hilo lilikuwa tumejifunza. Lakini
Kabla hatujaendelea zaidi, wewe ni kiongozi wao na umeshafika kwenye eneo la tukio na tayari umeona kwamba tatizo lilikuwa ni lora ilikuwepo pale. Nini ambacho umeshakifanya kabla haujaja huku kwenye vyombo vya habari kuzungumza pengine na mamlaka husika Kuhusiana na tukio ambalo limetokea, kwa sababu mpaka hivi sasa shutuma nyingi zinazopelekwa zinapelekwa kwenye umiliki wa shule, dereva pamoja na pengine magari ni mabovu. Wewe ni kiongozi na umeshaona tatizo husika ambalo limesababisha nini, ambacho ama hatua ipi ambayo wewe umeshaichukua cha kwanza kabisa?
Asante, nashukuru. Ndio maana natumia fursa hii kufichua siri iliyofichwa ambayo wazungumzie TARURA ilifanya nini kabla gari haijapata ajali. Hilo la kwanza. Lakini la pili, sitazungumza sana kwa kina kwa sababu tayari ile swala liko mahakamani. Kwa sababu tayari mmiliki ameshapelekwa mahakamani na ana ushahidi wake wa kujitetea na ana mawakili wake. Kwa hiyo mimi sitazungumza kwa undani kinachoendelea. Nilichokoza tu nielezee kwamba kuna tatizo, source of the problem, yani ile tatizo iliyotokea imesababishwa na nini, ambacho niseme ili ijadiliwe na hata vyombo vya habari viende vikachunguze, waende wakaulizwe raia waliokuwepo pale eneo la tukio, wahojiwe kwamba waliona nini wakati tukio linatokea, kweli kuna rola hapo na ilikuwa je, kuna alama ya diversion? Niligusia hili ili mlijue kwamba tatizo liko hili. Wale wanaweza kuelekeza shutuma kwa shule wakisema kwamba mwenye shule ndio mzembe au dereva ndio mzembe. Yule dereva ana certificate ya competence 1 month ago kabla ya ajali. Na kawaida kila baada ya miezi mitatu yale magari yanakaguliwa kwa sababu kwa ajili ya uchakavu. Unaona? Na mara nyingi wakati wa midterm na wakati wa likizo yanakaguliwa vizuri ili yanapoingia kwenye ruti yanakuwa salama, na ni swala la kushirikiana kati ya wenye shule na traffic police kwa ajili ya usalama barabarani. Hilo tuliache. Lakini sasa jambo jingine ambalo baada ya mimi hilo tumeshaliona na mwenye shule ameitueleza mika na yuko na haki kwamba polisi baada ya ile ajali wa barabarani walikwenda katika yadi yake, magari yako yadi na watu wameshafunga shule sasa hivi, wamekwenda wakakagua in absence of the owners, jambo ambalo sisi tunauliza inakuwaje. Na kwenye yadi wakaenda kivyao na hatimaye wakafungua plate number za magari yale, na plate number za magari yale yamefunguliwa. Na hilo tuliona, nilikuwa nafikiri ni tukio la kwa ajili ya ajali ya King David, lakini nilipoenda kwenye mkutano siku ya pili na wadau walivyokuja, wengi wamelalamika kwamba plate number zao za shule, za magari ya shule yamefunguliwa na polisi wanakunyang'anya plate number ili usiendeshe gari barabarani, badala ya kushirikiana na kutengeneza gari ili huduma za kuwapeleka wanafunzi yaendelee, wananyang'anya plate number ili kukomoana. Jambo hili ambalo linakuwa ni kero kubwa sana.
Kumekuwa na kuna agizo ambalo lilitolewa na serikali kwamba haya magari yakaguliwe. Wewe ukiwa kama kiongozi, kuna ushirikishwaji wa namna yoyote ambao mmeshirikishwa kwamba sasa haya magari yote yanakaguliwa, na pengine inawezekana kuingia yadi na sehemu zingine ni kwa sababu ya kuweza kuyakagua magari hayo? Ushiriki ukoje
Nashukuru sana. Kama nilivyosema kwamba hili kwa Tanzania ni ajali la pili kwa wanafunzi kufariki kwa ukubwa.
kwa ukubwa?
Ajali la kwanza ile ambayo mnakumbuka Lake Vincent mwaka 2017 tarehe 6 mwezi wa 5 kule Arusha Karatu. Ile ajali ilikuwa kubwa kuliko hii kwa sababu iliua wanafunzi 32 na wafanyakazi watatu, wanne, jumla watu 35 walifariki. Unaona? Kwa hiyo tangu wakati ule tulikubaliana kwamba wenye shule hata wao wenyewe kwa muda ule fursa inapotokea magari yakaguliwe na kila mwenye gari anapata certificate of inspection, hati ile ya kukaguliwa. Kwa hiyo watu wako radhi, na tunahimiza kwenye umoja wetu kwamba jamani, muda ukifika watu wapeleke magari yakaguliwe ili usalama uendelee kudumu. Tulitamani tatizo kama hili lisijirudie, lakini limejirudia kwa bahati mbaya tena, kwa sababu ilikuwa maumivu makubwa sana, nchi nzima ilisononeka mwaka 2017 baada ya wanafunzi wa Lake Vincent kufariki, na sasa limetokea tena. Kwa hiyo katika hili sisi tuko mbele kushirikiana na mamlaka ya ukaguzi kuhakikisha magari yako salama, na tunawaambia watu wetu wasikie kabisa, wanaomba hata hapa ninapoongea, wamiliki wa shule walioko mkoani Dar es Salaam leo watakapopata ujumbe huu wahakikishe kila mmoja kwa hiari yake amepeleka gari yake kukaguliwa. Tayari shule itakapofunguliwa gari iko smart na ana certificate ya competence. Hilo ni muhimu sana. Kwa hiyo sisi hatupingani na hilo la serikali kwamba magari yakaguliwe. Sio yanakaguliwa kwa sababu ya ajali iliyotokea jana. Yakaguliwe kwa taratibu na iko katika format ya kila wakati. Yakaguliwe. Lakini wakati yanapokaguliwa, mafundi wa mwenye shule na mafundi wa polisi usalama barabarani washirikiane ili kuweza kubaini tatizo ndani ya gari ni kitu gani, ili warekebishe vizuri inavyotakiwa, na hata wanapotoa ile certificate of competence Nasema hivi kwa sababu sometimes ukitumia wale mainjinia wa kwao wenyewe, kuna tabia ya binadamu ya kukomoana. Vitu vingine vinaweza kufanyiwa makusudi, na kwa sababu we haupo basi pale, ndio maana tunasema kwamba mafundi washirikiane na mwenye shiriki nani washirikiana na wakitoa uchunguzi wa kila gari na wakatoa certificate, ina maana kwamba gari hiyo ni salama. Unaona, sisi tuko tayari na wadau wa Dar es Salaam na kwingineko kote Tanzania wawe tayari kupeleka magari yao, na utaratibu wa kukaguliwa kwa magari, unajua kuna police traffic wa wilaya na wa mkoa. Sasa wale wa ngazi ya wilaya na ndiko ambayo wateja wetu wako. Kwa hiyo katika ngazi ya wilaya, polisi wilayani, yule traffic police wa wilaya washirikiane na wadau katika wilaya yake, na lazima awe na orodha ya kudumu ya wenye shule, wenye magari ya shule katika wilaya yake. Kwa hivyo database iwepo pale katika mfumo wa polisi usalama barabarani, ili kwamba wanajua muda ukifika kuna kuwasiliana, na hayo yasingeweza kutokea ya kwamba mtu anaendesha gari ambayo haijakaguliwa. Ile nafikiri nimelijibu vizuri.
Sawa sawa, umekwenda Mtwara na bila shaka umetembelea familia ambazo zimepatwa na tatizo hili, kufiwa na watoto wao. Familia hizo umezikuta kwenye hali gani?
Kwa ujumla watu kwenye majonzi, hata unaogopa kuongea. Watu kwenye majonzi, unapozidi kuzungumza unatonesha bora kutokuongea na kuwapa mkono na kuwapa pole, kwa Mungu awe pamoja nao. Kwa sababu wakati huu kama mtu amefiwa, wewe unaanza kupiga hadithi pale, haipendezi sana. Lakini watu wako kwenye majonzi, na mtu aliyefiwa kama anazidi kupoa, unajua binadamu kadri anavopata matatizo ya kifo anahuzunika na kulia sana, lakini kadri anavyoenda, siku zinavyoenda anasahau. Sasa wewe unaporudi kumkumbusha unamuumiza zaidi. Kwa hiyo hatukutaka kuingia kwa undani, ila tu ni kuwapa mkono wa pole na kuwafariji katika hali ya ubinadamu. Kwa hiyo familia iko katika hali ya namna hii, majonzi bado yako makubwa. Hata mwenye shule pamoja na kwamba tumeshirikiana amejikaza kweli, lakini alikuwa na majonzi makubwa sana sana, kiasi kwamba hata mara nyingi tunamwacha sisi tuongee na wengine, yeye tusimkwaze kwaze sana. Kwa hiyo hali iko hivi. Niseme kwamba baada ya ile kero ambazo tumezikuta kwenye ule mkutano wa wadau wa kanda ya kusini, na pengine ni kero ambazo pia iko kila mahali, ni hizi za migongano ya polisi barabarani na LATRA, kwamba sasa hivi sehemu kubwa sana tumegundua kwamba polisi wamechukua ma plate number za magari na bila kushirikisha wahusika. Sasa kama wanachukua kwa ajili ya nia njema ya kwenda kwenye yadi magari yaende kutengenezwa, sasa sio kuchukua plate number. Kwani mwenye shule amekataa kupeleka gari zake kwenye inspection? Hawajakataa. Kwa hiyo nawataka niwaambie polisi, hebu waache huu utaratibu ambao ni wa kulazimisha au ni wa kukomoana au ni wa ubabe. Naomba tufanye mbinu PPP, mbinu shirikishi za kushirikiana. Sisi tunawapenda na tunapenda watusaidie katika mambo haya ili tuende wote pamoja na amani na usalama uwepo. Kwa hiyo polisi, hii kitendo cha wao wenyewe kuwa wababe haipendezi. Sawa, ni serikali, lakini haipendezi na haileti amani, inaleta vikwazo kwa wale wahusika ambao ni wamiliki wa shule binafsi. Kwa hiyo na ukija hapa Dar es Salaam sasa hivi nimepata taarifa, wakati nakuja nimepokea taarifa kwamba polisi Dar es Salaam wa usalama barabarani wameingia barabarani na kubadilisha na kulazimisha, wanakamata magari ya shule na kulazimisha. Labda niseme tu kwamba zamani tulipokubaliana kwamba sisi magari ya shule hayapo katika mfumo wa biashara, na ndio maana tulikubaliana kwa pamoja nchi nzima magari ya shule yawe na rangi ya njano, yaandikwe school bus na inaonekana kwamba ni gari ya wanafunzi. Lakini pia tukasema pamoja kwamba gari bodi yake ni njano, hii ni countrywide, magari ya shule ni ya njano na plate namba yake inakuwa ya njano, sio plate nyeupe, kwa sababu plate nyeupe ni ya biashara. Sasa lakini Dar es Salaam wamekiuka hawa polisi, maana hatujashirikishana. Na mbinu za PPP ni ya muhimu kila mahali, iwe kwenye shule, iwe kwenye utendaji kazi, kwa sababu mimi ndio nayebeba ule mzigo. Sasa unapokwenda kufanya mambo yako peke yako, hujanishirikisha, ulitumia utaratibu gani wa kulazimisha magari ya Dar es Salaam yatoke kwenye plate ya njano na unayalazimisha kuyafunga maplate ya biashara? Una maana gani? Na mliokaa vikao gani ambayo hujatushirikisha? Ni lazima watuite tushirikishane. Awali tulipokubaliana kuweka plate za njano, tulikaa pamoja, tulifanya vikao, lakini leo tunashangaa Dar es Salaam wanalazimishwa, na wengi wamelazimishwa, wana gari inakamatwa, wanafungiwa plate nyeupe, jambo ambalo sio zuri.
Sisi tujue, wadau wajue. Kwa sababu sisi tunashiriki nini, Tanzania ni moja. Sasa kama wanatumia ubabe wanakuja, pengine inawezekana wamekaa wao wenyewe kwenye vikao vyao wakasema sasa tulazimisha haya magari yanafanya biashara, tuambieni na sisi tuone maoni yenu muyasikie. Hamjasikia maoni yetu, mnalazimishaje haya magari kuwa ya njano? Na naomba basi kwa maana hiyo haya magari yaliyofungiwa pleti nyeupe za shule naomba wasitishe mara moja, mpaka watuite watueleze sababu za kufanya hivyo bila sisi kujua. Wasitishe hili zoezi. Pleti ya njano ilikuwa kwa msingi tangu tulipokaa kwenye vikao vya awali wakati wa Sumatra, tulikaa pleti za njano ni za kwa magari zinazotoa huduma kwa wanafunzi, sio za biashara. Tunavyofahamu kama ni yanalazimishwa kuwa ya biashara ya pleti nyeupe, maana yake ni kwamba wanatushinikiza sasa tuanze kugombana na TRA ambayo haipo katika eneo hili. TRA inapokuta gari na pleti ya njano haidai ile kodi ya turnover kwa sababu hatufanyi biashara. Lakini sasa unapolazimisha magari yote pleti nyeupe, tutakuwa na usalama gani? Ina maana nani mwenye shule anafanya biashara gani? Pale mzazi anayemleta mwanafunzi wake pale shuleni, anapomleta mwanafunzi wake kwa sababu anakaa day scholars, ni yule mwanafunzi anatakiwa apelekwe nyumbani na kuchukuliwa asubuhi, na yule mzazi analipa kiwango kidogo cha kumwezesha ile gari kupata mafuta, sio biashara. Sasa leo unapoweka plate nyeupe ili baadaye nani utugombanishe na TRA, hii haujatutendea haki. Hawa hawajatutendea haki. Na kama Sumatra imebadilishwa kuwa LATRA, basi LATRA watuite tukae nao pamoja, tukae meza moja, tushauriane na sisi tukubali au tukatae, kwa sababu kama plate nyeupe ni ya biashara, basi sisi hatufanyi biashara. Plate yetu ni kama raia wa kawaida. Wewe gari yangu binafsi mimi ni plate ya njano kwa sababu mimi sifanyi biashara, na wanafunzi pia hawafanyiwi biashara, wanapelekwa shuleni na kurudishwa nyumbani. Tena naomba mnielewe kwamba hili la shule binafsi kubeba wanafunzi na kuwarudisha jioni inasaidia sana, imesaidia sana kwa mahali kama hapa Dar es Salaam. Kwa nini? Kwa sababu hata wanafunzi walioko mjini Dar es Salaam wa shule za serikali, shule za serikali hazina magari. Nyie mnashuhudia jinsi wanavyopata ada nyingi sana barabarani. Wanafunzi wanaposukumwa mlangoni na daladala hawapakiwi, au wanasukumwa pamoja na kwamba wanalipa nauli ya shilingi 200, lakini wanatesekaje? Mwanafunzi anafika saa 3 au saa 4 wakati mwingine kwa sababu ya kuchelewa kuingia kwenye magari haya ambayo hayatoshi kuwabeba wanafunzi, au kuwakataa wenye magari ya biashara, kuwakataa wanafunzi, wanapata mateso makubwa sana. Ni wapongeze wamiliki wa shule binafsi, wameondoa kama wameweza kubeba wanafunzi kuwapeleka nyumbani na kuwarudisha, kuwachukua asubuhi na kuwarudisha nyumbani jioni, inakuwa ni fursa wale wanafunzi wanapata fursa ya kufika mapema na kwa muda unaotakiwa shuleni na fursa ya kurudi nyumbani, hawapo barabarani kupiga miayo, kuhangaika kutafuta daladala. Na hilo nalo serikali ione. Si mimi nawapongeza watu wa shule binafsi wenye mashule ambao wamesaidia watoto hao wa Tanzania wanaosoma katika shule za English medium. Pengine na serikali ingeweza kufanya utaratibu kuwe na mabasi ya shule kama wanaweza kumudu, lakini uchumi sio hauruhusu. Na ndio maana watoto wetu wa Tanzania wanateseka sana wa Dar es Salaam. Tunaona kwenye TV wanafunzi wanaposukumwa nje ya milango, wanapobananishwa na abiria, hilo jambo nalo mlione. Na kwa maana hiyo sisi tunachodai kwa polisi usalama barabarani na kwa LATRA, kila jambo wanalotaka kulifanya hebu watushirikishe, wasifanye mambo peke yao. Pia nilikuwa naomba nitumie fursa hii kwamba niwaombe wadau wa elimu kote nchini, wamiliki wa shule binafsi, wamiliki wa vyuo vya kati, naomba mtuzidishe ushirikiano. Naomba tushirikishe, tuimarishe umoja huu, unasaidia kuwa sauti moja inayoweza kusikilizwa na serikali. Kwa mfano, nilipokuwa Mtwara, baada ya kuhudhuria katika nyumba ya msiba kwa maana ya shule ya King David, na baadaye nilipokutana na wadau wa elimu mkoa wa Mtwara na Walindi, hatimaye mkutano ulipoisha, mimi kwa kushirikiana na viongozi wa mkoa wa Mtwara tulishirikiana kwenda kufanya call of courtesy, kwenda kumuona ofisi ya mkuu wa mkoa, tukamwona RAS. Kwanza tulimuona DC. Naomba nichukue fursa hii kumshukuru DC wa mkoa wa wilaya Mtwara. Wametupokea kwa ukarimu wa ajabu, tumezungumza nao mambo mazuri yenye msingi wa kuleta hamasa na tija kwa lengo la kuboresha elimu yetu katika kanda ya kusini. Shule za serikali na shule binafsi, bosi wake ni afisa elimu, bosi wake ni RAS. Kwa hiyo tukaenda kwa RAS wa Mtwara, asante sana, alitupokea vizuri.
Na kwa kweli anaitwa Abdalla, jina la kwanza anaitwa Abdalla, jina lile la pili nimelisahau, lakini ni kiongozi mzuri sana ambaye ametusikiliza. Si wadau wa elimu, tulienda kama timu. Kwa hiyo wametusikiliza vizuri sana na tukaelezea yale ambayo yanafaa kwa msingi ya kuboresha elimu katika kanda ya kusini, na amefurahi sana na ametupokea sana na hatimaye ametupa ahadi ya kuimarisha PPP. Na sisi tumefurahi sana kwa ajili ya RAS mkoa wa Mtwara. Na naamini kwamba hata marasi wengine wote shule zote ziko chini yao, maana mwenye shule ni serikali. Shule sisi tunasaidia. Tulichozungumza na RAS moja pointi kubwa sana ambayo na Tanzania waijue ni kwamba sisi shule binafsi na serikali sio washindani. Wanasiasa wasituchanganye. Sisi ni washirika wa serikali. Kwa mujibu wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, wakati mwaka 1985 shule binafsi ziliporuhusiwa, walisema kwamba serikali haiwezi kubeba gurudumu la elimu peke yake. Kwa hiyo wadau mbalimbali wakaruhusiwa, ikiwemo mtu mmoja mmoja, makanisa, misikiti, shule za jeshi, shule za CBOs zianzishwe ili kuweza kusaidiana na serikali kubeba gurudumu la elimu. Tunasema asante, na kwa hiyo watu wamejitokeza, wamewekeza katika elimu. Naomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itambue kabisa kwamba waliowekeza katika shule binafsi ni wawekezaji wazawa wa ndani. Ni wawekezaji wazawa sawa na wawekezaji kama kina Dangote. Nimefika pale kiwanda cha simenti cha Mtwara. Yule ni mwekezaji kutoka nje, kwa hiyo ana jina kubwa sana la uwekezaji. Naomba na sisi tutambulike kwamba tumewekeza katika elimu, katika sekta ya elimu, na tunaisaidia serikali. Tukiboresha, tukifaulisha sana, sio kwamba tunashindana na serikali. Serikali ijifunze kutoka kwetu, tumefanya nini? Wasitusingizie kwamba tunaiba mtihani. Hatuibi mtihani. Wasitusingizie, bali tuwatambue kwamba tumefanya, tunasimamia vizuri elimu bora, na wao waje wajifunze kutoka kwetu, wasitupige rungu.
Toka imeanzishwa elimu bure hapa Tanzania, inasemekana kwamba baadhi ya shule za binafsi wanafunzi wamepungua sana. Hili likoje?
Ni kweli kabisa kwamba wanafunzi katika shule zetu wamepungua sana. Hata jana tulipokuwa tunaongea na RAS tulizungumza jambo hili kwamba madarasa mengi yamejaa popo, pamoja na kwamba tumejenga kwa gharama za kukopa mikopo ya benki, lakini tukasema katika swala la PPP inakuwa nini serikali inalia haina madarasa, wakati mimi ni mwanachama wake, ni mdau wake, nina madarasa, si uniletee wanafunzi? Si uniletee wanafunzi tuingie. Kama unaendesha shule za elimu bure kwa capitation grant, wewe niletee hiyo capitation grant, uniwekee, lete wanafunzi wajae madarasa.
Hebu hili tulichanganue kidogo, kwa sababu ni kweli shule za serikali hazina madarasa ya kutosha. Wana uhitaji wa kujenga madarasa, na ninyi kwenu wamepungua, na hii licha ya kwamba mnatoa elimu vizuri, ada ndiyo imekuwa sababu ya wao kuwakimbia na kurudi serikalini. Hebu changanua hapo vizuri.
Nakushukuru sana mwandishi. Ni kweli kwamba swala la ada, umesema ada ni sababu. Ada sio sababu. Swala la kwanza ambayo imejitokeza ni kwamba katika miaka hivi karibuni tuna hiyo loan board, mikopo ya vyuo vikuu. Wanafunzi wanaotoka shule binafsi wamebaguliwa na mfumo unaoendesha system hiyo. Na kwa sababu hiyo watu wengi wameona kwamba wanafunzi wanaopeleka wanafunzi katika shule binafsi sio matajiri tena, ni mamalishe wanapeleka watoto wao, kwa sababu ili apate mtoto wake apate elimu bora. Lakini sasa iliyotokea ni mbele ya safari, wanafunzi wengi sana wanaomaliza shule za binafsi wanapoenda vyuo vikuu, most of them wamenyimwa mikopo. Na hilo tulilizungumza hata jana kwenye mkutano wetu, na tumeongea na RAS kwamba swala hilo likemewe, na hatimaye kila wana ule mkopo sio hisani. Kila mtu ukipewa, hata kama ni mtoto maskini umesomeshwa na serikali, unalipa huo mkopo. Hata kama mimi nimesoma shule binafsi, ninalipa huo mkopo, sio hisani. Sasa kwa nini tubaguane katika jambo hili la kutafuta siasa na umaarufu wa siasa? Tuacheni anayemaliza shule amefanikiwa, ana qualification nzuri, apewe mkopo sawa na mwingine yeyote Mtanzania. Hilo la kwanza. Kwa hiyo jambo kwa swala la nani hilo limepunguza idadi ya watoto wengi, wazazi wengi wamekimbilia ili kwamba, na most of them wanasomesha private for, maana kwa mfano shule za msingi wanafunzi wako wengi sana. Mtu lazima apeleke mtoto wake shule. Hata wakwangu wako shule binafsi. Wa serikali, hao viongozi wa serikali wakubwa wakubwa wote watoto wanasomesha shule binafsi. Wanajua kabisa kwamba kule wanapata elimu bora.
Lakini sasa kadri wanavyoenda form 4 akimaliza form 5 na 6 aende serikalini ili baadaye asionekane kwamba ametoka shule ya binafsi. Unaona? Kwa hiyo A level tumepoteza wanafunzi na madarasa ya A level tumefunga mengi sana kwa sababu ya kukosa wanafunzi, kwa sababu ya uoga huo kwamba wanafunzi wanapomaliza form 6 katika shule binafsi mwisho wakienda university wananyimwa mkopo.
Okay. Hapakuwa na dhana ya serikali kwamba kuanzisha hivyo ni kuwawezesha wale wanafunzi ambao wazazi wao hawana kipato na hawana uwezo mkubwa, wakidhani kwamba pia wanaosoma huku na kulingana na ada ambazo ninyi mnazitoza ni ada kubwa, wakajua kabisa kwamba uwezo wa mzazi wa kumsomesha mwanafunzi kwa chuo kikuu ana uwezo wa kujitosheleza. Dhana hii kwako unaionaje?
Na mimi nakataa kwa sababu unajua ada ile ambayo shule nyingi ni chache zina ada kubwa, lakini hizo ambazo pia zinajitenga katika mfumo hazifiki asilimia 2. Ni chache sana zenye ada kubwa kama ya shule zile ambazo sitaki kuzitaja, kama za jamii ya shule za international. Hizo ada zake ni kubwa, zile ambazo kuna zakati, ada za kati na kubwa, hizo zinajulikana. Lakini sasa kama ni shule za matajiri zile international school, kama unapeleka mtoto wako ina maana unapolipa milioni 12, hiyo ni kwa una uwezo wewe fanya peleka tu kule. Lakini shule za private ada zake ni ndogo kuliko capitation grant ambayo serikali inalipa. Mfano shuleni kwangu mimi nalipa milioni 1,200,000 kwa mwaka. Hiyo sio ada kubwa sana. Wakati mwanafunzi yule ambaye yuko elimu bure, capitation grant muulize kichwa cha mwanafunzi kwa mwaka serikali inapeleka pesa kiasi gani? Ni kubwa kuliko hii ambayo nimekutajia. Kwa maana hiyo ile ada kwa vile sipati ruzuku ndio inayoendesha mfumo mzima wa shule. Unaona, sio ada kubwa. Na ndio maana hata kina mamalishe wanaouza ndizi mtaani, wanaouza karanga barabarani, watoto wao wanapeleka watoto wao katika shule binafsi. Hawa sio matajiri. Na kwa hiyo ada hiyo sio kisingizio cha ada. Lakini kinachoweza kuna nini kwamba, lakini vile vile kuna tabia za kibinadamu. Walipotangaza elimu bure, watu wengi wame relax. Wame relax kwamba si, kuna elimu bure aende kule, mradi aende, anaenda shule, jina anaenda shule, lakini mradi shule, lakini sio mradi elimu bora. Yaani lengo la yetu kama ni elimu bora, lazima mpeleke mtoto wako shule binafsi kwa sasa.
Pigia chepua.
Sasa kama elimu bure imebeba watu wengi sana kwa kisingizio, na ndio maana kwa rural area ukikuta watu wanasema hata michango, lakini michango ni mingi. Elimu bure michango mingi, unalipa zaidi. Zamani tunalipa 20,000, lakini watu wanalipa, kwa mfano shule ya msingi, mwanangu mtoto wa ndugu yangu anasoma pale katika eneo la kijijini, mchango unaolipa ni 254,000. 254,000, kwa sababu utachangia vitu vingi sana ambavyo kule serikali havijui. Ni lazima tena walimu wanakwepesha, wanajitenga kabisa, kamati ya shule iteue wazazi wachangishe hizo hela ili kulisha wanafunzi shuleni, kulipa mlinzi, kulipa hiki na kile, kufanya usafi na nini. Zile gharama ni za kipumbavu sana ambazo hazijakaa vizuri sana na hazijasimamiwa. Na kwa hiyo utakuwa nasema ni za, mimi nisamee, lakini nikasema ni za kipumbavu kwa sababu haziko uniformity. Kila shule ina utaratibu wake ambao unafanya. Wengine wanapeleka watoto kama shule za sekondari za day za kata, wanapeleka watoto hostel. Wewe nenda kachunguze zile gharama ambazo wazazi wanaumia. Si afadhali ungelipeleka mtoto wako katika private school? Unaona, yuko hostel lakini uko shule ya elimu bure, sekondari elimu bure, lakini watu kwa sababu ya umbali wanapelekwa hostel kwenye kambi. Wale watu kambini, gharama zile ambazo wazazi wanailipa ni gharama kubwa pia, ambapo hata heri ungelipa ukajisahau uhangaike na mambo mengine, ukampeleka private akasoma na akamaliza vizuri sana.
Sawa, kiwango cha elimu kwa sasa kwa Tanzania unakionaje? Mfumo wake na utaratibu ambavyo unatolewa?
Mfumo wa elimu Tanzania kwa sasa tulikotoka, niache hapo mahali ambapo waziri wa sasa wa elimu Mheshimiwa Profesa Adolf Mkenda anafanya reformation kubwa sana ndani ya Wizara ya Elimu sasa hivi, na tunashirikiana naye katika mambo mengi. Bwana Mkenda anafanya mambo mengi katika kureform mfumo wa elimu Tanzania. Pengine tunakoelekea ni kuzuri, tutaka kuelekea ni kuzuri, kwa sababu tayari mimi ile speech yake na mwelekeo anaofanya, nimeshiriki Dodoma kwenye vikao vya waziri wa elimu wa sasa, na tayari najua kwamba mpaka Desemba mwaka huu watakuwa wamesharekebisha ile mfumo wa sera ya 2014, wanafanya reformation ya kutosha, na hatimaye mitaala inabadilishwa na mambo mengine yatafanyika. Pengine tunakoelekea ni kuzuri, ila tulikotoka elimu ya Tanzania haikukidhi matakwa ya soko la ajira ya Mtanzania, ambaye ni product tunazotoa sisi. Hizi product zetu zinaishia hapa hapa Tanzania.
Na zikitoka ukipeleka katika suala la ile taaluma aliyosoma, wengi walikuwa hawamudu. Kwa hiyo ina maana mfumo wa elimu ulipotosha sana watu wengi sana huko tulikotoka. Kwa mfano, sisi Kiswahili katika Afrika, source ya Kiswahili ni Tanzania. Lakini duniani kote ukienda BBC Kiswahili, ukienda CNN Kiswahili, ukienda Ujerumani Kiswahili, ile Deutsche Welle, utakuta wanaoongea, hata ukienda China Kiswahili imetoka, na Afrika Kusini Kiswahili. Wanaotangaza Kiswahili katika dunia ni wananchi waliotoka Kenya. Walimu wa Kiswahili au wenye Kiswahili waliotoka Kenya. Lakini ukilinganisha Kiswahili cha Kenya cha Tanzania haifanani. Sisi ndio tunaongea Kiswahili vizuri sana. Lakini duniani kote walioajiriwa duniani kwa ajili ya kutangaza BBC Kiswahili ni wanatoka Kenya. Kwa nini? Ni kwa sababu tayari soko lao la ajira liliruhusu tangu mwanzo kwamba inamudu soko la ndani na la nje. Umenipata mpaka hapo? Hali kadhalika katika masomo mengine, hata kama ukienda kwenye masomo ya sayansi, soko la ajira la ndani na nje kwa elimu ya Tanzania ilikuwa haikidhi matakwa ya product tunazotoa. Haikukidhi matakwa ya product, na hayo tumemweleza waziri juzi katika pepa tulizowasilisha Dodoma.
Kwenye namna ya reformation ambayo anafanya hivi sasa, unadhani ni kasi ipi itumike?
Katika eneo hili namwamini Profesa Mkenda, kazi anayofanya ni nzuri sana, na naamini kwamba na timu aliyounda na wafuasi walioko nyuma yake, na sisi tuko nyuma yake, tuko naye pamoja. Naamini kwamba tutakakoenda, hayo ulioyauliza kwamba kuna kasi ipi itumike, hii kasi iko mikononi mwa Mkenda sasa hizi.
Mtazamo wako wewe ni upi?
Mtazamo wangu ni mzuri kwamba tunakoelekea ni
Licha ya kwamba hii iko mikononi mwake, lakini wewe mtazamo wako ni upi na kasi ipi itumike unayodhani wewe?
mimi labda niseme tu kwamba Mheshimiwa Waziri, endeleza hiyo spidi na ushirikishwaji huu uendelee, na hatimaye tuweze kuona matunda hayo tutakapokutana mwezi Desemba mwaka huu. Ninakushukuru sana mwandishi, pia naomba nitumie fursa hii kumshukuru sana na kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, kwa kuwa makini sana katika uteuzi wa watendakazi wake. Mimi nampongeza sana, naomba asimbadilishe Mkenda, abaki pale mpaka mfumo wa elimu ukae vizuri sana.
Nikushukuru.
Asante, nashukuru sana.
Haya, asante. Nakushukuru sana mtazamaji wa Mwanahalisi. Mimi ni Kelvin Nyorobi, nyuma ya kamera ni Eric Mbawala. Nikutakia wakati mwema. Tafadhali nikusii tembelea mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter ili uweze kupata habari mbalimbali ambazo zinaendelea kutokea ulimwenguni kote. Lakini pia nikusihi usisahau kusubscribe hapo chini ili tu uwe mwanafamilia na uwe mtu wa kwanza kupata notification. Nikutakie wakati mwema, kwa heri.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.